Wakati Rais John Magufuli akitekeleza kauli mbiu yake ya hapa kazi tu na utaratibu wa utumbuaji majipu kwa kufanya mabadiliko katika sekta mbalimbali na timuatimuo kwa wale walioonekana hawana weledi sawa na sheria za kazi ikiwemo uhujumu uchumi. Je, wafanyabiashara wanaitathmini vipi hali hiyo? Mwandishi wetu Estabela Malisa amezungumza na baadhi yao na viongozi pia.
Japo ni mapema sana kuzungumza, sisi tunahisi ni kama Mungu ametusikia, kwa maana ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano, yale anayafanya ni majibu ya wengi wa Tanzania, kelele na kilio na maombi ya kwamba waweze wakagusa bandarini, kwa sababu kwa sehemu kubwa bandarini palikuwa ni mahali ambako panakuvuja hela nyingi ambayo ilitakiwa kwamba iende serikalini. Sasa faida ya kile kitakachotokea pale ni kwamba si tu kwa wafanyabiashara bali ni kwa taifa zima, kwa sababu fedha iliyokuwa ikipotea sasa itaingia serikalini.
Sasa hivi nchi iko katika tension kwamba kila mtu anaona sasa kwamba azma ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu kesi nyingi ambazo tayari zimekwisha kuibuliwa na Mheshimiwa Rais toka alivyoingia zimepelekwa mahakamani na kwingineko, ambapo kule zitakwenda kuwa proved kulingana na vile ambavyo zimeshtakiwa kule. Lakini kimsingi nini picha inayokuja nyuma ya hili? Ni kwamba ina maana Mheshimiwa Rais anataka Watanzania kama Watanzania waende kwenye uwajibikaji zaidi.
Nini ni hasa inachofanya mnakimbia kulipa kodi hizi ambazo mnatakiwa kuzilipa?
Hela tunayolipa kodi ilikuwa haifiki hazina, ilikuwa inaishia kwenye mfuko ya watu. Lakini kwa hili ambalo limetendeka na rais wetu John Pombe Magufuli, nafikiri kwa mwaka mmoja tu tutakuwa tumeshapata mfano kamili ambao unaonyesha kwamba masikini ndio walikuwa wanaendesha serikali hii, matajiri ndio walikuwa wananyonya tu masikini.
Kwa nyie hapa mnaona jipu gani ambalo sasa linaweza akalifuatilia aweze kulitumbua na nyie wafanyabiashara mkapata waweni katika biashara zenu?
Kila mmoja kwa nafasi yake aendelee kuwajibika, sheria ifate mkondo, sheria hiyo hiyo itakapokuta jipu mahali.
Nje ya ofisi hizo ndipo ambapo wafanyabiashara wadogo wamepanga biashara zao chini na kuita wateja ili kuweza kujipatia riziki. Pamoja na kuonekana si sehemu sahihi kwa ajili ya biashara hizo, lakini wanakubaliana na hali hiyo na kumwomba Rais Magufuli kuwatafutia sehemu stahiki za kupatia riziki. Katika timua timua na timbua jipu ya Rais John Magufuli, wanaizungumziaje kwa upande wao na itawasaidiaje wakiwa kama wafanyabiashara wadogo na wategemezi wa familia zao?
Umeme tu, yale alipasiwe umeme tu, yani mkataba wa gesi ule aufumue uwe mzuri sana. Sisi watu wa Mtwara tufaidike. Uweze ukachukua gesi kutoka Mtwara alafu ukawekeza wale wa China, swala kama ile hapo haliwezekana, na yale alipasue liwe jumba. Mkataba feki hatutaki, uwe mkataba halali kwa Watanzania wote.
Sekta nyingine kama airport vile, kuna mambo mengi pia tumesikia, kuna watu wanapitisha pale madawa ya kulevya. Hatujawahi kusikia mambo hayo yanaenda airport, bado hatujamuona Dr. Magufuli kwenda pale.
Mbuga za wanyama kama Ngorongoro, wanyama wanauliwa kule kule, meno ya tembo nini, kila kitu kule, wanyama wanauliwa wengi tu, afu hatuoni wanapoenda, kitu kibaya.
Haya yanakuja mara baada ya Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanza kazi yake bila kuwepo kwa waziri wa sekta yoyote, akiwa yeye pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Samia Suluhu Hassan. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.